Ule ubishani wa msanii gani ni mkali kuliko mwingine kati ya msanii Diamond Platnumz na Harmonize sasa ufike mwisho, kwa sababu Diamond Platnumz anatisha kinoma noma na ana vigezo vyote vya kumsulubu Harmonize. Yani Harmonize hawezi kuingia hata chembe kwa Diamond Platnumz kwenye mafanikio na ukubwa wa kimuziki. Sasa nipo hapa kuweza kukuchambulia na kukupa sababu kwa nini Diamond Platnumz ni moto wa kuotea mbali kuliko Harmonize kwa sasa. Sijajua huko mbeleni itakuwaje, lakini mpaka sasa Diamond Platnumz ameshika namba yake moja na Harmonize anafuata huko nyuma. Sawa, ngoja nikupe uchambuzi yakinifu kabisa kuhusiana na huu mtanange wa kukata na shoka. Ukiona kama nimekosea basi niambie hapo chini ya comment, lakini naomba unisikilize kwanza. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr. Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Kwanza kabisa, sio dhambi Harmonize kushindanishwa na Diamond Platnumz, japokuwa Diamond alimlea Harmonize pale WCB kwa mikono yake na kupelekea mpaka Harmonize amekuwa mkubwa na kupata mafanikio kama tunavyomuona sasa. Sio dhambi kabisa, kwa sababu kuna watu wanasema sio vizuri kumshindanisha Harmonize na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ni mkubwa na Harmonize amemkuta Diamond kwenye game. Hapana, kwa sababu hata Diamond Platnumz mwenyewe kuna wasanii wakubwa waliowakuta kwenye game, lakini amewapita kila kitu, kawapita kimuziki, kawapita kipesa na vitu vingine vingi. Kwa hiyo sio dhambi kabisa kumshindanisha Harmonize na Diamond Platnumz. Lakini tunapokuja kwenye ushindani sasa, lazima tuangalie ni vitu gani ambavyo wamezidiana. Tusishabikie tu kwa kuwa unampenda msanii fulani. Tuanze na msanii Harmonize. Harmonize ukweli ni kwamba amefanikiwa kupata fanbase kubwa kinoma noma, yani akiachia ngoma yake basi inapata numbers nyingi kwenye platform mbalimbali za kuwekea muziki kama Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music na platform zingine ambazo wasanii wanaweka ngoma zao na mashabiki wanaenda huko kwenda kuangalia na kutazama kama kule YouTube. Kwa hiyo ana fanbase kubwa kinoma noma. Ukizungumzia wasanii watatu kutoka hapa Tanzania wanaofanya vizuri kwa kutazamwa na kusikilizwa zaidi, hauwezi kabisa ukamtoa Konde Boy Jeshi Harmonize. Lakini pia msanii Harmonize amefanikiwa kufanya kolabo na wasanii kutoka nje ya Tanzania, hapa namaanisha Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, kitu ambacho sio rahisi kufanyika wala sio kila msanii anaweza kufanya kitu kama hicho. Hiyo pia imempa heshima kubwa na imezidi kumweka kule kileleni, na mashabiki zake imewapa tumaini kwamba wanaye mtu ambaye wanaweza kumshabikia na wakatoka kimasomaso. Pia msanii Harmonize amefanikiwa kufungua lebo yake ya KondeGang, lebo ambayo ilifanikisha pia kuwatoa wasanii wapya kabisa ambao hatukuwajua hapo kabla kama Angela pamoja na Ibra, wasanii ambao wanafanya vizuri mpaka sasa. Sio kila msanii mwenye uwezo wa kumtoa msanii na kumfanya awe superstar. Kwa hiyo kwa hilo tunampa hongera kubwa sana Konde Boy. Lakini kwa bahati mbaya lebo yake baadaye ilipata mpasuko kidogo, wasanii wakatawanyika na akabaki msanii mmoja ambaye ni Ibra. Hatujui kwa baadaye kama wengine wataongezeka au la, lakini tunajua kwamba kidogo lebo yake ilisuasua na mpaka muda huu hapa haiko njema sana kama ilivyoanza. Lakini pia msanii Harmonize ni msanii kutoka hapa Tanzania ambaye analipwa pesa nyingi kinoma noma kwenye show ambazo anafanya. Yani hauwezi ukamchukua Harmonize tu kizembezembe hapa ukaingia kichwa kichwa tu ukaenda kumchukua ukamfanyisha show. Lazima uweze kujipanga kwenye maokoto na afanye show ili mradi show, lazima uweke maandalizi makubwa kulingana na hadhi yake yeye kama Harmonize. Lakini pia msanii huyo amefanikiwa kufanya show nyingi sana hapa Tanzania, Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Kwa utaona kabisa kwamba sio kila msanii ambaye yupo hapa Tanzania anaenda kufanya show nje ya nchi, hususani nje ya bara la Afrika. Lakini Harmonize amefanya yoyote na tumeona matokeo ambayo ameyapata. Kwa hiyo vyote hivyo vimefanya vimweke juu na thamani yake iweze kuwa kubwa kinoma noma. La mwisho, msanii Harmonize amefanikiwa kupata tuzo kadhaa za hapa Tanzania, Afrika na nje ya bara la Afrika, kitu ambacho kimewapa hamasa kubwa mashabiki wa KondeGang kujua kwamba huko siku za usoni Harmonize anaweza akaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri kabisa kimataifa. Sawa, huyo ni Harmonize. Sasa tuame kwake, twende Kwa Giant Diamond Platnumz. Cha kwanza kabisa, huyu bwana ndiye msanii pekee kutoka Tanzania ambaye alifungua lebo iliyotoa wasanii hatarishi zaidi na wenye mafanikio makubwa zaidi kuliko lebo yoyote ile Afrika Mashariki. Na humo ndani ametolewa Harmonize, ametolewa Rayvanny, katolewa Zuchu, tumeona Mbosso mafanikio yake, Lavalava, sasa hivi kamtoa pia Dvoice na wasanii wengine ambao watapitia pale WCB. Yani moto wake umekuwa ni noma kinoma noma, na Diamond Platnumz ameingiza mkwanja mrefu kinoma noma kupitia lebo yake ya WCB. Kwa hiyo hilo pia limempa heshima kubwa kinoma noma, kwa sababu lebo tumeshuhudia zimefunguliwa nyingi sana hapa Tanzania, lakini zilikufa, lakini ya kwake bado inaendelea kushine kila kukicha, na Afrika nzima, huko Nigeria, Afrika ya Kusini, Ghana, wote wanaelewa kwamba Tanzania kuna lebo inaitwa WCB, ni moto wa kuotea mbali. Hayo ni mafanikio ya kwanza ambayo Diamond Platnumz hana mpinzani. Cha pili, Diamond Platnumz ndiye msanii pekee kutoka Tanzania ambaye amefanya kolabo nyingi zaidi na wasanii kutoka nje ya Tanzania, nikimaanisha ndani ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Tena amefanya kolabo na wasanii wakubwa kinoma noma kama wakina Rick Ross, kama wakina Omarion, wakina Morgan Heritage, wakina Neo, wakina Davido na wengineo ambao walimpa heshima kubwa kinoma noma, lakini pia ilisaidia muziki wa Bongo Flava uweze kuchanja mbuga na kujulikana duniani. Kwa hiyo ni msanii ambaye hana mpinzani kwenye hilo. Yaani ukianza kuhesabu kolabo ambazo wasanii wa Tanzania wamefanya na wasanii wakubwa nje ya nchi, basi Diamond Platnumz anawaongozea. Hilo la pili. La tatu, msanii Diamond Platnumz ndiye msanii pekee kutoka Afrika Mashariki, hususani hapa Tanzania, mwenye tuzo nyingi kuliko msanii yoyote yule. Yaani huyu bwana kabati lake limejaa tuzo nyingi, mpaka zingine hajui zimetoka wapi. Anashangaa tu analetewa tuzo, anaambiwa umeshinda hii hapa tuzo. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana tuzo nyingi kuliko yoyote yule. Ukianza kubisha, basi mlete msanii mwenye tuzo nyingi kuliko Diamond Platnumz, tumjue kwanza, alafu ndo tutasema sasa hapa Diamond ana mpinzani. Kingine, Diamond Platnumz ndo msanii pekee kutoka Afrika Mashariki mwenye wafuasi wengi ambao wanamfuatilia. Yani hapa namaanisha fan base kubwa ambayo inafuatilia kazi zake kwenye platform zote za kuwekea muziki, Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music, kule YouTube, kote huko ana numbers nyingi kinoma noma, na hakuna msanii yoyote ambaye anamfikia. Kuna kipindi Diamond Platnumz hakutoa ngoma karibia mwaka mzima, lakini cha ajabu ni kwamba mwisho wa mwaka yeye ndo aliongoza kuwa msanii ambaye alitazamwa zaidi, kwa sababu wafuasi wake walikuwa bado wanatazama ngoma zake za kitambo, lakini pia ngoma zake ambazo amezitoa hivi karibuni. Kwa hiyo bado numbers zinazidi kuwa juu kwelikweli. Ni msanii ambaye anapendwa na anafuatiliwa zaidi kuliko msanii yoyote yule Afrika Mashariki. Cha ajabu ni kwamba kwa hapa Tanzania kuna timu nyingi sana, timu Alikiba, timu Harmonize, timu Diamond Platnumz, timu Marioo, timu Rayvanny na timu zinginezo ambazo zinakuwa zinashindana huko mitandaoni, lakini ukitoka nje ya Tanzania wao wanamtambua msanii mmoja tu, ni Diamond Platnumz pekee. Hata ukienda pale Kenya wao tishio wanamuona ni Diamond Platnumz, ukienda Nigeria tishio wanamuona ni Diamond Platnumz, lakini ukiingia ndani sasa, humu ndani ndo kuna kashikashi, kila mtu anamtaja msanii wake kwamba ni bora kuliko mwingine. Sawa. Kingine ambacho msanii Diamond Platnumz amefanikiwa kuwapiga gepu wenzie ni kufanya show nyingi zaidi nje ya bara la Afrika. Yani tukiachana na Afrika, nje ya bara la Afrika, huko Marekani, sijui Ufaransa, sijui Uingereza, kote huko Diamond Platnumz amechafua kinoma noma na amefanya show nyingi kuliko msanii yoyote yule. Kwa hiyo hiko pia kinampa heshima, wengine wanafuata nyuma. Kwa hiyo tukianza kumlinganisha Diamond Platnumz na msanii mwingine, tuhakikishe kwamba huyo msanii amevunja rekodi zote za Diamond Platnumz au amevunja hata rekodi nusu za Diamond Platnumz. Tusifanye tu kwa ushabiki kwa sababu unampenda msanii fulani, hapana. Sometimes inatokea unaweza usimkubali mtu 100%, lakini yule mtu akawa na mafanikio mengi sana ambayo ameyafanya kwenye muziki wa Bongo Flava. La mwisho, Diamond Platnumz ndo alikuwa game changer kwenye game la Bongo Flava. Nikisema game changer namaanisha kwamba yeye ndo alilibadilisha game la Bongo Flava likatoka kwenye kuimba tu kama kujifurahisha na kuwa biashara halisi kabisa ambayo inaingiza pesa nyingi kinoma noma. Ndio maana alikuwa msanii wa kwanza kulipwa pesa nyingi kwenye show. Yaani ukimuita Diamond Platnumz ujipange, ulikuwa unatoa pesa nyingi kinoma noma. Ndipo wasanii wengine wakaanza kujibrand na kukuza heshima yao. Hapo ndipo Bongo Flava ilianza kuibuka. Kwa wale watu wa zamani watakuwa na kumbukumbu vizuri, Bongo Movie ilikuwa ina pesa nyingi kinoma noma kuliko hata Bongo Flava, na wasanii wa Bongo Movie walikuwa wanaheshimika kinoma noma kuliko hata wasanii wa Bongo Flava. Lakini Diamond Platnumz alivyoingia kwenye game, hapo ndipo kisanga kilipoanza. Bongo Flava ilipanda Kwa kasi kinoma noma, na mpaka leo hii wasanii wa Bongo Flava ndo wanaishi poa kuliko hata Bongo Movie wenyewe, yani pesa inaingia nyingi kinoma noma. Huo ndo uchambuzi wangu ambao nimekuletea yakinifu kabisa, utata kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, ni nani mkali kuliko mwenzie. Diamond Platnumz anatisha na nampa nyota zote kwenye hili hapa ambalo limetokea. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, niambie mtazamo wako kuhusiana na uchambuzi ambao nimekuletea. Kama unaona nakosea, niambie hapo chini kwa fact ni kipi ambacho nimekosea, lakini kama unaona tumeenda sawia, usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao wangependa kunitumia ujumbe wa moja kwa moja na niwajibu, basi kupitia akaunti yangu ya Instagram pale ya Timothy_Malyi, nifuate pale DM niandikie. Kama una dukuduku na maoni, una ushauri, niandikie pale, alafu mimi nitakujibu pasi na shaka. Bye bye.